Majonzi na maumivu yamebaki kuwa historia kwa Kofi, kwa sababu lengo lake lilikuwa ni kumpata Skandali Singh ambaye ni original kwa sasa, ambaye tunamfahamu kama Bola, na hatima yake kampata Skandali Singh. Je, hatima yake itakuwa vipi? Na wakati huo Skandali amwelewi kabisa Kofi kwa sababu kumbukumbu zote zimetoweka na amekuwa akionekana kama mtoto vile. Lakini Lovely kapata ufumbuzi juu ya Skandali na Chandali, maana polisi wameshamweka wazi. Hivyo Lovely anaanza kubuni mbinu za kumkamata huyu Chandali na hatimaye kujiweka karibu kabisa na Chandali ili asijue kwamba amegushu kitu. Wakati huo Chandali ameshajua ukweli kwamba Lovely yani kapata kitu ambacho hakutaraji kama pengine Lovely angekipata. Sasa hivi Lovely na Kufri ni marafiki kweli, tofauti kabisa na zamani. Tunaona ukaribu wao unazidi kuwa mkubwa sana. Tunamuona Lovely akimwambia Kufi afanye mazoezi sana ya kuimba kwa sababu sauti yake imepotea, na tuelewe kabisa sauti ya Kufi imepotea baada tu ya Skandali kujitenga pembeni, maana alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wakimpa sapoti Kufi. Hivyo Kufi na Skandali walikuwa karibu sana wakifanya mazoezi ya mziki, lakini sasa hivi utofautishaji wao umefanya wasiwe karibu sana katika swala zima la mziki. Hivyo tunamwona Kufi ameshuka katika swala la kimziki na hatima yake kila mmoja amebaki midomo wazi, na Lovely anamwambia kabisa inabidi ukazane sasa hivi ufanye mazoezi sana ili uweze kufika mbali. Na wakati huo Lovely anamwambia Chandali inabidi umfundishe mtoto, lakini Chandali anamjibu Kofi, nitakupeleka shule ya muziki ambapo utajifunza zaidi kuimba na utakuwa bora zaidi. Hivyo tunamwona Kofi anapata wasiwasi kutokana na lile jambo ambalo pengine litampelekea huyu Chandali kujua mahali ambapo baba yake yupo ambaye ni Skandali, na lengo lake kabisa Chandali ni kumuua Skandali Singh. Hivyo akienda katika chuo hicho cha mziki huenda akamuona Skandali ambaye ni Bola na atamuua. Tuje katika Bola, tunamwona yuko kwenye academy, anaongea na walimu pamoja, kitendo ambacho kinamfanya Bola aimbe na kupongezwa na baina ya wanafunzi wote, huku ubishano ukiwa ukali baina ya pande mbili au tatu. Tunaona kila mmoja anamsifia, anasema kwamba huyu anaimba vizuri, mwingine anasema anaimba vibaya, na wote katika jukumu hilo hilo la kutimiza azma ya shule. Upande mwingine tunamuona Chandali bado anaendelea kufanya mpango wa kumuua kabisa Skandali, yani ambaye ni Bola. Huku Bola naye tunamuona anazidi kufanya vizuri sana katika familia ya Nandin, na tunaona yupo karibu sana na Paki. Hivyo jambo hili linamfanya mama yake na Paki amkubali kabisa Bora na kusema kwamba huyo ni baba sawa kabisa. Wakati huo Paki naye anasema kwamba huyu ndiye babangu halisi, sitakubali atoke mikononi mwangu. Lakini tuelewe ni baba wa mtu mwingine, hivyo yeye amefanya makosa tu, pengine Bola kupoteza kumbukumbu zake ndivyo zimempelekea kwamba angukie katika mikono hiyo ya familia. Lakini siku mtoto halisi akijitokeza, basi hatima ya Paki itakuwa imepotea kabisa. Na tuelewe kabisa sasa hivi kuna king'ang'aniro kikubwa sana. Kuna baadhi wanasema huyu ni babangu, huyu ni babangu, kwa sababu baba mwenyewe kichwa chake kimekuwa hakiko sawa. Tunamuona Chandali anatoa wazo la Kufi kumpeleka kwenye chuo cha mziki hicho ambacho Bola alikuwa akipongezwa, lakini Kufi anapata uoga mkubwa sana kwa sababu yeye amefanya kama jambo la kumficha katika chuo hicho, lakini leo ametokea mtu mwingine anasema kwamba ampeleke katika chuo hicho. Wewe unadhani jambazi itakuwaje kama akimuona mtuhumiwa yupo katika mazingira yale ambayo yeye mwenyewe alikuwa anamtafuta miaka yote, leo akienda katika chuo akakutana na huyo jamaa, nahisi kabisa kitu kitakuwa tofauti kabisa. Lakini tunamuona Lovely pia anamwambia Chandali kwamba Asiwaze, tunaenda kupima tu. Tuelewe kwamba kitu anachoenda kupima ni kutambua kabisa, je, huyu ni Sikandar Singh? Na katika upelelezi wake ameamua kutumia fingerprint ambazo zipo kwenye vidole, amemwambia na dokta pia achukue, lakini jambo hili linamtia wasiwasi sana Chandali na kusema kwamba kinaweza kutokea kitu juu ya kitu. Lakini tukirudi katika upande mwingine tunamwona Paki amemisi sana Bola, hivyo anakumbuka reaction za nyuma ambazo alikuwa akipitia. Lavi pamoja na Chandali wanamaliza vipimo na kurejea nyumbani, lakini leo cha ajabu Lovely anamkubali sana Chandali. Unajua amemkubali vipi? Na pia amemsaidia. Kuna mtu alikuwa anakuja kupeleleza katika nyumba yao kumtafuta huyu Chandali ambaye ni gaidi au ni jambazi ambaye alikuwa anatafutwa na serikali, lakini amefichwa ndani ya Lovely, na tunaona anasema kwamba huyu mtu hapatikani hapa, hivyo akaondoka. Lakini Lovely muda ule ule akamwambia kwamba nashukuru sana kuja katika maisha yangu kwa sababu umemfanya mwanangu awe na furaha sana, hivyo sitopenda utoke hapa na uende sehemu nyingine, kwa sababu ukitoka hapa mwanangu pengine anaweza kapoteza uhai. Hivyo kutokana na hivyo jambazi lile linapata matumaini sana na linasema kabisa siwezi kuondoka, nampenda sana mwanao. Lakini wakati huo Lovely tunaona anapokea simu ikitoka sehemu nyingine, anasema kwamba naona igizo langu linafanya kazi. Hatujajua upande wake, lakini tunaona kwamba lengo lake kabisa hilo jambazi lijijaze katika 18, analipampu tu ili mwisho wa siku alitie ndani. Basi lengo la Madam Lovely ni kumpumbaza tu huyu jambazi ambaye ni Chandali na kumtia ndani katika polisi. Lakini tukumbuke kwamba Kufi na Bola bado wapo katika misukosuko, yani jambo ambalo la kutokuelewana. Tunamuona Kufi anamwambia kwamba endapo ukiondoka mimi nitakufuata popote ulipo, lakini wakati huo Bola naye anasema kwamba sitatamani kubaki katika chuo hichi. Hivyo tunaona ukinzani mkubwa kati ya Kufi na Bola inazidi kuwa mkubwa sana. Tuelewe kwamba Bola ndiye Sikandar Singh ambaye ndo baba yake Kufi, na Kufi ni mtoto halisi wa Sikandar Singh. Na Kufi ameshaelewa kwamba huyu ni baba yake, ila kutokana na matatizo tu ya akili pengine amesahau memory kwamba huyu ni mtoto wake. Cha ajabu kwamba huyu Sikandar Singh ambaye ndo baba yake amesahau vitu vyote, lakini kuimba anakumbuka nyimbo ambazo alikuwa anaimba na mtoto wake, lakini ajitambui kwamba huyu ni mtoto wake. Yeye anamuona kama ni kama mtu fulani kachawi kamekuja katika maisha yake. Lakini kuna upande mwingine tena tunarudi tunamkuta Skandali anatamani kutoroka maeneo yale, lakini anashindwa. Lakini tunamuona tena walimu wamepata mgeni ambao wa shule pale academic wamepata wageni ambao wa muziki na wamefika katika chuo hicho. Na wakati huo tunaona kwamba Kufi na Sikandar Singh walikuwa wanajibishana huku akiimba wewe sio babangu, na mwingine wewe ni babangu, lakini na yeye yule anasema kwamba wewe sio mwanangu. Kutokana na kitendo hicho tunaona chuoni pale watu wakakusanyika na wakaanza kuangalia mchezo huo anaofanya. Yaani kuna mmoja ambaye ni mkubwa lakini akili za kitoto, kuna mwingine mtoto na akili za kikubwa. Basi hiyo ni battle ilikuwa kubwa sana kati ya Kufi pamoja na Lovely. Basi mambo yakawa moto moto, tunaona huku na kule wanashangilia. Na pia tukumbuke kwamba Kufi lengo lake hasa kubwa kumchukua huyu Sikandar Singh na kumrudisha nyumbani, kwa sababu amekuwa akitoweka nyumbani muda mrefu sana toka ajali apate ya huyu Chandali alimsababishia ajali, yani alimforce aendeshe kwa spidi, mwisho wa siku tunaona akaanguka chini, na hapo hapo tukaona amepoteza kumbukumbu, na tukamwona mtu Chandali anaibuka katika maisha ya familia ya Sikandar Singh na kuanza vituko, kutumia pesa ovyo. Tunamuona anamlazimisha mtoto aimbe kwa sababu ana kipaji tu, lakini tofauti na babake. Babake alikuwa mtu mwema sana, alikuwa anamsihi Kufi asome, aimbe, afanye mazoezi sana, lakini baba huyu feki ambaye alibadilisha sura, kuna vitu alivifeli kwa sababu hakutambua frika za yule mtoto zinataka nini. Wakati huo tunamuona Paki amemiss sana Sikandar Singh ambaye ni mtoto ambaye Alijipa matumaini baada ya kusema kwamba wewe ni babangu, na yule baba kutokana na kichwa chake kibovu akakubali tu wewe ni mwanangu. Kusema hivyo hakujua kwamba athari zinaweza zikatokea kwa huyu mtoto. Yani pengine ameharibika kisaikolojia, pengine akawa anamkubali huyu mzee, na hatimaye tunaona kwamba Paki akawa amekubali kwamba huyu ni babake, na mamake alivyomuuliza akasema kweli huyu ni babako. Basi babake alishapoteza maisha, lakini huyu tu walimtoa hospitali na wakamsaidia na akachukua kama sehemu ya familia yao na akawa anaishi vizuri. Lakini tukirudi katika upande mwingine, tunamuona Sikandar Singh anaambiwa na mmoja kati ya walimu kwamba kuna bato ambayo itafanyika hapa, lakini kwamba tutegemee kupata mastaa wengi katika sekta hii ambao chuo chetu cha academic tunaweza tukapata mastaa wakubwa sana. Kuna baadhi ya mastaa wapo humu tutawapata, wakatajwa baadhi, na pia Sikandar Singh na Kulfi wakatajwa mule kuwa wenyewe pia ni mastaa wajao baadaye. Basi usikose katika mwendelezo wa episode hii. Leo ilikuwa tunatoa kidogo utangulizi, lakini kwa kesho tutaendelea tena. Cha msingi ni kubaki nasi, kusubscribe channel yetu ya YouTube kwa kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa neno subscribe lenye alama nyekundu, unasubiri notification, una press bell, hapo utakuwa umejiunganisha nasi na umekuwa wa kwanza kupata update zetu pindi zinapotoka.